Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa RUVUMA katika kipindi hicho iliweza kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 21,117,375, ikiwa ni marejesho kutokana na mishahara iliyokuwa imelipwa kwa watumishi hewa kwenye idara ya afya. Marejesho hayo ni sehemu ya mafanikio ya uchunguzi ambao tumekuwa tukifanya kuhusiana na malipo ya mishahara yaliyokuwa yanalipwa, yaliyokuwa yakifanyika kwa njia za udanganyifu. Kwa upande wa kesi zilizoendelea mahakamani na kesi mpya zilizofunguliwa katika hicho kipindi cha miezi mitatu ya Januari, Februari na Machi ni kama ifuatavyo. Jumla ya kesi zilizoendeshwa mahakamani ni 12, ikihusisha kesi 10 za kipindi cha nyuma na kesi 2 mpya zilizofunguliwa katika kipindi hicho cha miezi mitatu iliyopita. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa RUVUMA imepokea taarifa 70 kutoka kwa wananchi na wadau wengine, na idadi ya malalamiko hayo kulingana na idara zinazoongoza kulalamikiwa ni kama ifuatavyo: Idara ya Ardhi taarifa 19, TAMISEMI taarifa 10, Polisi taarifa 8, Afya taarifa 5, na upande wa sekta ya ujenzi taarifa 4, Kilimo taarifa 4, NIDA taarifa 3, Elimu taarifa 3, upande wa fedha taarifa 3, mahakama taarifa 3, upande wa misitu taarifa 2, hifadhi ya jamii taarifa 2, kodi taarifa 1, na upande wa mawasiliano taarifa 1, maji taarifa 1, na upande wa sheria taarifa 1. Mikakati ya TAKUKURU mkoa wa RUVUMA katika kumaliza kero kwa wananchi hasa katika maeneo yanayoongoza kwa kulalamikiwa. Mikakati tulionayo ni kama ifuatavyo, kwamba TAKUKURU mkoa wa RUVUMA itaendelea kufanya mambo yafuatayo ili kutatua kero kwa wananchi hasa katika maeneo yanayoongoza kwa kulalamikiwa kama ifuatavyo: kufuatilia fedha za miradi ya maendeleo kama zinatumika ipasavyo; kuendelea kufanya tafiti ndogo katika idara mbalimbali za umma zinazolalamikiwa ili kubaini mianya ya rushwa na kupendekeza njia madhubuti za kuziba mianya hiyo kwa manufaa ya wananchi; kufanya warsha zinazohusisha wadau mbalimbali na idara zinazolalamikiwa ili kuweka mikakati ya pamoja ya kuziba na kuiondoa kabisa mianya ya rushwa katika idara iliyohusika; kuendelea kufanya uchunguzi kwa weledi ili kuhakikisha kwamba malalamiko yote yanachunguzwa ipasavyo. Watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa watachukuliwa hatua za kisheria. Kuendelea kujenga mahusiano madhubuti na wadau mbalimbali ili kuhakikisha wanashiriki kikamilifu na kwa dhati katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kitendo limetekelezwa mwaka 2014 au 13 au 12, lakini kesi inapelekwa mwaka 2018, kwa maana pale ambapo faili ilikuwa limerudi kutoka kwa DPP. Kwa unajikuta hata shahidi anapokuja mahakamani kutoa ushahidi wake, unamteteresha kidogo ule ushahidi anaotoa, anasahau kitu fulani na nini na nini, kwa unakuta pale pale ndio loophole inapotumika kwa ajili ya kushinda kesi.
Una ushauri gani kwa serikali kuhusiana na hili?
Ni kuharakisha tu mashauri, kwa maana faili zinapokwenda kwa DPP zirudi kwa wakati, ili walau kichwa cha shahidi bado kinakuwa kiko katika hali nzuri ya kukumbuka yale ambayo alishayasema huko nyuma. Kwa mafaili yakija kwa wakati, tukawa tumewarefresh mashahidi vizuri kwa wakati, basi utakuta tunaweza tukashinda kesi.